Bwana Yesu asifiwe. Tulianza kwa namna hiyo. Kwa unapoona watu mwisho wa mwaka nashindwa kutambua majira na nyakati. Mwisho wa mwaka ni kwenda Shilo, kushinda Shilo. Ni kipindi ambacho watu inabidi waga na achilia dhabihu zao mchana na jioni, kuja kumpa Mungu ibada. Tunakuja kanisani, japo ni mambo mengi na sababu nyingi zinatuleta kanisani, lakini sababu iliyo kuu ni kuja kumpa Mungu ibada. Yaani sababu kuu ambayo itakiwa iwe kwenye akili yako, unakuja kanisani kumpa Mungu ibada. Yaani unakuja kumpa Mungu heshima. Ukiondoa kubarikiwa, uponyaji, kuinuliwa, sio upate watoto, mke, mume, lakini sababu kuu ni ibada. Yaani hilo lazima kila mmoja awe nalo kwenye fahamu yake na kichwa chake kwamba upo kanisani kwa ajili ya kumpa Mungu ibada. Kwa kama umekuja kanisani kumpa Mungu ibada, ibada ni ishu binafsi wewe na Mungu. Amen. Kwa hutaangalia mtu, utajiangalia wewe na nani? Na Mungu. Hilo inabidi litusaidie sana kwenye nyakati hizi za sasa ambazo zimejaa mambo yote mabaya. Tukilijua hilo tutafika mbali sana. Nishasema umefika peke yako ibadani, anza. Watu wengi wanakuta wanazoea hata ibada za Jumapili, kuta mtu anafika ibada saa 3, anafika saa 4, anafika saa 5, kwa sababu hajajua siri ya ibada. Ndio maana ukija kuangalia unakuta wakati mwingine asubuhi, ibada za Jumapili unakuta tumeanza ibada ile asubuhi, ile tunaanza kumtukuza Mungu, Mungu anashuka na tuhudumia. Tunahudumiwa, tunaponywa, tunafunguliwa, tunaabudu, tunanena, watu wanapokea nguvu, ujazo wa Roho Mtakatifu. Watu wanafika saa 5 tayari watu walishahudumiwa muda. Baadaye imefika muda wa maombi, ni lasha lasha, tunaondoka. Si kama mnanielewa vizuri? Kwa hii watu bado hawajifunzi. Si kama mmepata hiyo picha. Kila tukianza ibada asubuhi tunahudumiwa. Tena kwa kipekee. Wingu linakuwa liko wazi, unakuta upako unatembea usio kwa kawaida. Sasa watu wanafika, unakuta wanawajaa sasa, wamejaa kanisani muda ambao wanautaka wao, kwa sababu hawajui siri kwamba tunakuja kumpa Mungu nini? Ibada. Leo unakuja kanisani ukitoka nyumbani kwako, akili yako ya kwanza, wazo lako la kwanza inabidi useme nampa Mungu ibada. Naenda kwa hata ukifika huko peke yako, utapiga magoti madhabahuni, utaomba, kama una sadaka utatoa, utarudi nyumbani. Sema amen.
Amen.
Lakini kama una ufahamu kwamba tunakuja kumpa Mungu ibada, hautaelewa. Na ndio maana utakuwa tunaenda kanisani bila hofu, kwa sababu haujui siri ya ibada. Ibada ni Mungu. Amen. Ibada ni kati ya wewe na nani? Na Mungu. Ibada sio kati ya kundi. Ila nasema tukusanyike, haina maana kwamba wasipokuwepo watu basi ibada itafanyika. Ndio maana Biblia inasema wakiwepo wawili watatu, mimi nitakuwa katikati yao. Lakini pia ukifuatilia vizuri unakuta kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Zekaria. Hebu sema Zekaria. Hebu sema Zekaria. Sema kwa sauti kuu, sema Zekaria.
Zakaria.
Zekaria yeye ilifika zamu yake ya kuingia madhabahuni kwa Bwana. Biblia inasema patakatifu patakatifu, kuja kusema na Mungu. Amefungwa kamba, yuko peke yake, yeye na Mungu wake. Yeye na Mungu wake, na wengine wako nje. Iko zamu yake ya kusema na Mungu. Angalia kitu ambacho kilitendeka. Mungu anakutana na Zekaria huko huko. Haleluya. Anakutana na Zekaria huko huko huko. Anamwambia atapata mtoto, na mtoto atakayempata ataitwa nani?
Haleluya.
Amen.
Alikuwa peke yake, hakuwa kundi. Mimi sijaona pale anasema labda iingizwa kundi. Ilikuwa zamu yake kama kuhani. Na sisi ni mojawapo ya uzao wa kikuhani. Unapokuja ibadani, uje na ajenda, nenda kumwabudu Mungu. Hata ibada ijaanza, wakati mwingine upo nyumbani nasikia mzigo wa kusema na Mungu. Njoo, milango iko wazi. Ingia kanisani, omba, afu kisha omba, achilia sadaka yako, rudi nyumbani.
Amen.
Ni kibiblia na ni kiroho pia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tumemwona Ana ameenda na mume wake Eli Shilo kufanya ibada, kumpa Mungu heshima. Lakini ilipofika Shilo, Mungu akazungumza na Ana kipekee. Amen.
Amen.
Akazungumza na Ana nini? Kipekee. Na huku kuhani akijua Ana ni mlevi, amekunywa pombe, amelewa, kwa sababu alikuwa anatamka maneno ambayo hayaeleweki. Ananena na Mungu wake, analia na Mungu wake. Ana anasema mimi sija nabubujika mbele za Mungu, naongea na Mungu. Na tunaona Mungu anamwambia majira kama haya, utakapoenda kukutana na mume wako utapata mtoto. Tumepata Samueli. Uhusiano wa mtu na Mungu binafsi. Wengi hata kanisani wanaangalia kundi. Muda mwingine unamwambia watu inuka kwenye kiti utoe sadaka, anaangalia pembeni yake anainuka. Issue za ibada ni wewe na Mungu wako, ni wewe na Mungu wako. Issue ya ibada sio faragha, sio kundi, ni issue binafsi. Tunajumuisha pamoja kwa sababu Mungu wetu ni ushirika, anatufundisha kushikamana, kuwa shirika.
Yes.
Lakini haina maana kwamba wewe kama wewe Mungu hakusikia. Hapana. Habari za Mungu ni za mtu binafsi na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Itatusaidia sana kupata waumini ambao wamenyoka kiroho. Itatusaidia sana. Itatusaidia mno na tutafika mbali sana kiroho endapo kila mmoja akijua naenda ibadani. Lakini kama watu hawajui naenda ibadani, kuna muda fulani siku moja nimekaa ofisini mtu hajaniona. Haleluya.
Amen.
Nimekaa ofisini muda mrefu mtu hajaniona. Amefika ibadani, ameangalia kwa watu wachache. Hata alichelewa siku ile. Akazunguka huko nyuma, gari haipo hapo, amezoea gari kuwepo hapo. Hasa gari siku hiyo haipo. Imeenda gereji. Akaangalia, akazunguka, jizungusha. Mimi namwangalia tu. Namwangalia tu. Akakaa nje, akakaa kule kwenye mti, akatulia. Baadaye akajifikiria. Akatoka, akawasha pikipiki akaondoka. Mimi namwangalia. Kwa nini akaondoka? Yaani akili yake inamwambia mtumishi hayupo. Na ni kosa kubwa sana kiroho. Hatufanyi ibada kwa sababu mtumishi yupo. Na ndio maana angalia, kuna baadhi ya manyumba ya ibada unakuta hata kiongozi wala anabadilisha. Ndio maana ya kumwendea Mungu.
Ndio.
Ukitengeneza mahusiano na Mungu, elimu inakuwa ni rahisi sana.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Yaani maisha yako yako na Mungu. Yako na nani? Sasa kama wewe uhusiano wako na Mungu ni hafifu, sijui. Ndio maana unakuta walokole wengi ni watumwa. Watumwa maombi. Kwa sababu hawajui siri. Biblia inasema Ana midomo yake ndio ilionekana inacheza. Amen. Kwamba inanena, hapo mtu ananena. Lakini usikii sauti. Wala hakuhangaika na kejeli za nani, za Penina.
Yes.
Hakuhangaika na maneno ya watu. Hakuhangaika na watu wanasema nini.
Yes.
Alichohangaika nacho ni Mungu.
Amina.
Afu Mungu ndo atamkaba mtumishi wake apitishe baraka kupitia mimi. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Amen.
Afanyaje vitu bila utaratibu? Kwa sababu yeye amemweka Eli pale. Kwa hawezi kufanya vitu akamvuka Eli, lazima asababishe kwa mnyororo ule ule wa utaratibu. Lakini Eli hawezi kuwa salama kwako kama wewe uko salama kwa Mungu.
Yes.
Sinaongea na sema amen.
Amen. Amina.
Ndio maana wengi ukuta watumishi wa Mungu kwa sababu hauko na mahusiano na Mungu, huwezi kumuelewa mtumishi wa Mungu. Ukiwa na mahusiano na Mungu utamuelewa hata mtumishi wako. Sema amina kubwa.
Amina.
Anasema
Anasema mstari wa 16,
16 anasema
Usimdhanie mjakazi wako
Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie
Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, Mungu wa Israeli akujalie haja ya moyo wako, akujalie haja yako uliyomwomba.
haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
Basi huyo mwanamke akaenda zake akala chakula, wala uso wake. Au Mungu akisema na wewe, ondoa makunyanzi, ondoa maneno maneno, ondoa mambo ya jana, ondoa mambo ya juzi.
Yes. Amina.
Acha mambo ya historia, niliwahi kufanyiwa vile, niliwahi kutendewa vile, lakini Mungu amenijibu. Lakini acha mambo ya lakini, wewe shika meseji ya Mungu kwamba mimi naenda kupokea, mimi naenda kutendewa, na hakika utakutana na mkono wa Mungu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kumbe sasa baada ya kutengeneza mahusiano na Mungu, umekuja kanisani kumwabudu Mungu, umetoa dhabihu.
Yes.
Sema amen.
Yes. Amen.
Umetoa nini?
Dhabihu.
Ndipo omba hitaji lako. Hilo ni la tatu, hali la kwanza, hali la kwanza.
Yes.
Unasikia pale kuhani Eli anasema Mungu akujalie, akupatie hitaji lako, akupatie haja yako.
Yes.
Angalia mahusiano yalipokuwa pale na Eli na huyu mwanamke. Angalia mwanamke anapomjibu kuhani wake, anasema mtumwa wako na apate kibali machoni pako.
Pako.
Usimdhania kwamba hafai kitu, ni mwanamke asiyefaa, ukafikiri mwanamke mlevi. Mimi mjakazi wako sio mlevi. Angalia mahusiano ya vinywa vyao wanapozungumza kati ya kuhani na mtoto wake wa kiroho wanapozungumza. Wengi mnakosa kupokea vitu vya roho kwa sababu hamna uhusiano mzuri na Mungu kwanza, na pili hauna mahusiano mazuri na kiongozi wako wa kiroho.
Yes.
Mnafanya kwa miemko. Anamwambia mfanyakazi wako, mtumwa wako, si mwanamke asiyefaa kitu, apate kibali machoni pako.
Pako.
Anamwambia tengeneza furaha, ondoa yale makunyanzi ambayo yalikuwa yanasababisha msononeko moyoni mwako. Anza kuamini kwamba kile Mungu alichokinena kwako kinaenda kutokea, kinaenda kuwa.
Amen.
Ondoa msononeko, ondoa mawazo, ondoa tena manunguniko, ondoa tena kelele. Tengeneza imani kwamba inawezekana.
Amen.
Sinaongea na mtu?
Amen.
Kuna mtu naongea naye?
Amen.
Tengeneza imani, ondoa makunyanzi, toa kwenye lawama. Wakati mwingine Mungu amekujibu, nitakutendea, wewe bado unalawama tu, unalaumu tu, unalaumu tu, unalaumu tu, unalaumu tu. Mungu amesema nitakutendea, nitakufanyia, nitakupatia uzao, nitakuponya.
Yes.
Bado kila usiku umekaa makunyanzi inakufanya ushinde kupokea, kwa sababu Mungu anakuona bado uko Misri, wakati Misri ameshakutoa, amekupa neno la
Yes. Amen. Na kuvuka.
kuvuka.
Amen.
Kwa jitahidi kuelewa kwamba umetolewa huko.
Yes. Mstari wa 19.
Mstari wa 19.
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana,
Wakaondoka asubuhi na mapema. Angalia, wakasali mbele za Bwana.
kisha wakarejea.
Umesikia? Habari za kumpa Mungu heshima kwao hazipo.
Yes.
Hawajaziacha kwa sababu ya mapito yao. Wakasali mbele za Bwana, wakarejea
Kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama.
na kufika nyumbani kwao huko Rama.
Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka.
Hana, naye Bwana akamkumbuka. Yes.
Nimewahi kufanya ibada siku moja hapa, nikasema mpite mbele wote ambao mnaishi na wanaume hamjapata watoto. Mnakumbuka? Mnakumbuka?
Amen.
Kuna baadhi ya watu walipokea ujauzito kwenye ile matamko ya siku ile. Mwingine akaja ofisini, baba, namshukuru Mungu ulikututamkia tu siku ile, nasikia ndani tumboni kitu kinacheza. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa maana yake nini? Maana yake ushirika wako na Mungu utakufanya na matamko ya kiongozi wako wa kiroho yapate kibali ndani yako.
Yes. Yes.
Kama uhusiano wako na Mungu wa kiibada haupo salama, hata matamko yanayotoka madhabahuni hawezi kuwa sehemu ya maisha yako,
Yes.
yatagonga ukuta.
Mm.
Ili matamko ya madhabahuni yasigonge ukuta, tengeneza ushirika wewe na Mungu, uhusiano wako wewe na Mungu uwe mzuri. Njoo kanisani kumpa Mungu ibada. Fanyia Mungu ibada. Iwe ajenda yako ya kwanza. Utakapokosa ibadani, moyo utakuuma, moyo utasikia moyo unauma. Kwa nini moyo unauma? Kwa sababu umekosa ibada. Kwa unajua siri ya ibada. Kama hujajua hii siri, utachukulia kawaida, hata usipokuja kawaida. Alafu mara nyingi naambia umkomoe Eriki, unajikomoa mwenyewe. Eriki hajawahi kukomolewa hata siku. Anajua ushirika wake na anajua Mungu aliyemwita.
Mm.
Anajua. Anajua Mungu aliyemwita. Sema amen.
Amina.
Pale ambapo nafikiri unamkomoa Eriki, kumbe ndio Eriki unamvusha zaidi. Halo?
Amen.
Nimeeleweka vizuri ninachosema?
Amen.
Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Uwe mtu wa ibada, uwe mtu wa kusali. Njoo, usipite siku hujampa Mungu ibada.
Yes.
Usipite siku. Usipite siku hujasali. Wakaondoka asubuhi, akampa Mungu ibada, akasali.
Mm.
Wakati ulipowadia, akaenda kukutana na mume wake. Mungu akamkumbuka.
Yes.
Mstari wa 20 soma.
Mstari wa 20 nasema, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba.
Ndio. Ikawa wakati ulipowadia, nataka wakati wako uwadie, lile hitaji lako Mungu akutendee kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akuonekanie kwa jina la Yesu.
Amina.
Mimi sijui una uhitaji gani.
Yes.
Mimi sijui haja ya moyo wako ni kitu kipi.
Yes.
Lakini wewe ndio unayejua na Mungu wako. Nataka Mungu akutendee kwa jina la Yesu. Nataka Mungu akuonekanie kwa jina la Yesu.
Amina.
Utakaporudi nyumbani siku ya leo, ukakutane na Mungu wako kimiujiza.
Yes.
Ukakutane na Mungu wako moyoni mwako. Ukakutane na Mungu wako kwenye afya yako. Ukakutane na Mungu wako kwenye mahusiano yako. Ukakutane na Mungu wako kwenye masomo yako. Ukakutane na Mungu kwenye biashara zako. Ukakutane na Mungu kwenye afya yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Nataka Mungu akutendee zaidi ya vile unavyofikiria. Mungu afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Mungu atofautishe maisha yako. Mungu aponye afya yako. Mungu akupatie uzao. Mungu akutendee muujiza leo. Mungu akuonekanie leo. Mungu akuvushe mahali ambapo ni ndoto. Mungu akutofautishe. Sema amina kwa jina la Yesu.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ukirudi nyumbani, Mungu leo akafanye njia pasipokuwa na njia.
Amina. Yes.
Ile ombi lako unaomlilia Mungu miaka mingi, Mungu akakutendea kiurahisi.
Ndio.
Na uondoke hapo ukiwa na furaha.
Amina. Amina.
Uondoke hapo ukiwa huzuni umeuweka pembeni.
Amina.
Uondoke hapo ukiwa manunguniko umeyavua.
Amina.
Uondoke Mungu anaenda kufanya.
Amina.
Ana aliacha kulia, aliacha kusononeka, aliacha machozi, alitoka na imani aliyoambiwa na kuhani wake kwamba nenda kwa amani, ile haja ya moyo wako Mungu akutendee, Mungu akutimizie.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Mm. Yes.
Na mimi nakuombea na kutamkia baraka, ile haja ya moyo wako Mungu akutendee kwa jina la Yesu.
Yes.
Mungu akuonekanie kwa jina la Yesu.
Amina.
Mwezi wa 12 ni mwezi wa kuweka mipango ya mwaka 2026. Lazima mipango yako inyoke kwa jina la Yesu. Mwezi wa 12 ni mwezi wa kuota ndoto ya mwaka 2027, 26. Mwezi wa 12 ni mwezi wa kuweka maono yako ya mwaka 2026. Kama unanielewa vizuri, sema fire. Sema moto. Walioko wameishiwa, watakuona ukitawala 2026. Watakuona ukimiliki 2026. Mwezi wa 12 ni mwezi wa kuota ndoto, mwezi wa maono, mwezi wa maono. Lazima uvuke na maono, lazima uvuke na ndoto, lazima uvuke na maono, maono ya kujenga, maono ya kuzaa, maono ya biashara, maono ya ajira, maono ya mifugo, maono ya mashamba, maono ya migodi, maono ya ndoa. Lazima uvuke nayo, lazima uvuke nayo, lazima uvuke nayo. Maono ya uponyaji, maono ya uponyaji, maono ya uponyaji, maono ya uponyaji. Lazima uvuke nayo. Kilichokuwa kinakuzuia hakitakuzuia tena. Kilichokuwa kinakuharibu hakitakuharibu tena. Kilichokuwa kinakuliza hakitakuliza tena. Mwezi wa 12 ni mwezi wa maono, mwezi wa ndoto, ndoto zako lazima zitimie. Sema fire.
Jesus.
Acha kulia.
Ndio.
Mungu yupo.
Yes.
Mungu yupo hai.
Yes.
Mungu bado anatenda.
Ndio.
Mungu hajaishiwa nafasi yake.
Yes.
Nafasi yake iko pale pale.
Yes.
Acha kuomboleza mwanangu.
Ndio.
Acha kukata tamaa.
Yes.
Haijalishi unaumwa.
Yes.
Beba ndoto ya uponyaji.
Ndio.
Haijalishi umefungwa.
Jesus.
Beba ndoto ya kufunguliwa.
Ndio.
Haijalishi umefungwa.
Yes.
Beba ndoto ya uhuru wako.
Ndio.
Yupo yule mtumwa alikuwa na Yusufu gerezani, aliota ndoto ya kurejesha kwenye nafasi yako.
Yes. Yes. Ndio. Jesus.
Na ukaote ndoto ya kurejesha mali yako, ya kurejesha hatua zako, ya kurejesha hatima yako, ya kurejesha ndoa yako, ya kurejesha uzao wako, ya kurejesha watoto wako.
Ndio. Jesus.
Waliopotezwa tumbo miaka iliyopita, miaka ijao hawatapotea. Walivyoibiwa miaka iliyopita, miaka ijayo itaibiwa. Sema amina kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tembea kifua mbele.
Yes.
Acha kulia, amini.
Ndio.
Mwambie mwenzako amini.
Amini, acha kulia.
Acha kulia.
Yes.
Anasemaje?
Anasema ule mstari wa 20, ikawa wakati ulipotimia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
Anasema ndio, wakati ulipotimia, Ana akachukua mimba. Sema wakati wangu umetimia, lazima nibebe mimba ya kazi, nibebe mimba ya ndoa, mimba ya ajira, mimba ya uchumi, lazima itungwe leo.
Wakati wangu umetimia, lazima nibebe mimba ya kazi, mimba ya ndoa, mimba ya ajira, mimba ya uchumi, lazima itungwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, napokea mimba ya kuzaa kwa jina la Yesu.
Pokea mimba ya kuzaa.
Anza kuona furaha, anza kuona uponyaji, anza kuona amani, anza kuona uchumi, anza kuona kazi, anza kuona furaha.
Ndoto.
Amina.
Lazima uote ndoto.
Amina.
Nasema lazima uote ndoto.
Amina.
Nasema lazima uote ndoto.
Amina.
Na ndoto yako itaandikwa.
Yes.
Utaiandika kwenye daftari kwamba mwaka 2026 nitakuwa ni mtu wa namna vile.
Yes. Ndio. Jesus.
Mwaka 2026 nitakuwa ni mtu likubwa.
Yes. Yes.
Sitakuwa dhaifu tena.
Yes.
Sitalialia tena.
Yes.
Lazima uote ndoto.
Ndio.
Ndoto ya kumiliki na kutawala.
Jesus.
Ndoto ya kuongezeka.
Jesus.
Lazima uote ndoto kutembea kifua mbele.
Ndio. Yes.
Lazima uote ndoto.
Yes.
Ndoto ya kuimarishwa.
Ndio.
Lazima uote ndoto.
Jesus.
Ndoto ya kujenga. Ndoto ya kuajiri. Ndoto ya kuwa na mtaji. Ndoto ya kutumikisha. Sio tena kutumikishwa. Ndoto ya kutawala. Sio kutawaliwa. Lazima uote ndoto.
Jesus.
Acha kulia.
Yes.
Acha kulia.
Amina.
Ana aliacha kulia.
Yes.
Alibeba imani.
Ndio.
Beba imani na wewe.
Yes.
Beba imani.
Amina.
Beba imani.
Yes.
Beba imani kwamba yanawezekana.
Yes. Amen.
Walikufunga tumbo, ujue hakuna aliye na maamuzi ya tumbo zaidi ya Mungu.
Yes. Amen.
Hakuna aliye na maamuzi ya kizazi chako zaidi ya Mungu.
Yes.
Wamekufunga uchumi, ujue ukijua kwamba hakuna aliye na maamuzi ya uchumi wako zaidi ya Mungu.
Yes. Amen.
Kitendo cha kujua hilo, utavuka ukiwa shujaa, utavuka ukiwa na nguvu, utavuka ukiwa imara.
Yes. Amina. Amina. Yes.
Hautakuwa mtu wa kawaida na kuondolea kawaida.
Amen. Amina.
Hautakuwa sehemu ya maisha yako, hautakuwa sehemu ya uzao wako, hautakuwa sehemu ya wajukuu zako, hautakuwa sehemu ya kesho yako.
Amina. Amina. Pokea. Pokea.
Kesho yako itakuwa ya furaha.
Yes.
Huu ni mwezi wa 12, ni mwezi wa kuota ndoto.
Amina.
Tena si mradi ndoto, ni ndoto ya vile ambavyo utakuwa mwakani, ni ndoto ya vile ambavyo Mungu amekusudia kuwa.
Amina. Yes. Ndio. Yes.
Lazima uiote kwa jina la Yesu.
Yes.
Hata kama wachawi wataruka, wataloga, lakini ndoto lazima itimie.
Yes. Yes. Amina.
Lazima tuandike ndoto ya kujenga ghorofa, ndoto ya kanisa la kimataifa. Lazima tuote ndoto ya makanisa maelfu na maelfu. Hatutakuwa kawaida, hatutakuwa vile tulivyokuwa, wala hautakuwa vile ulivyokuwa. Thamani yako inaenda kuonekana. Sema amina kwa jina la Yesu.
Jesus.
Lazima uote ndoto ya kujenga, hautaishia nyumba za kupanga.
Amina. Yes.
Uote ndoto ya kujenga na iangalie ile tarehe 31 wakati Mungu atuvusha kuingia mwaka 2026.
Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Nashuhudia upako usiokuwa kawaida, nashuhudia upako ulio juu ya uchawi, ulio juu ya waliokoroga. Kufurahia mwezi wa 12, nasikia raha ndani ya mwezi wa 12, nasikia kurukaruka ndani ya mwezi wa 12, nasikia upako usio wa kawaida. Sema amina kwa jina la Yesu. Ambavyo wachawi walisema hatutakuja kuvimiliki, lakini tutavimiliki.
Amina.
Wakatae wakubali, lazima iwe, kwa sababu Mungu ameshakubali. Sema amina. Unamwelewa Mungu kwa sura gani?
Yes.
Anayemuelewa Mungu kwamba hii hali inayopitia ni ya muda mfupi tu. Soma ile 2:6. Samueli wa kwanza 2:6. Anayemuelewa Mungu kwa namna hiyo kwamba Mungu ndiye anayefanyaje? Ndiye aliyefunga hili tumbo, na huyu Mungu atakayefungua tumbo. Maana yake alijua siri kwamba hakuna anaweza kufunga tumbo bila ya Mungu kuruhusu. Maana yake Mungu aliruhusu, maana yake tumbo langu litafunguka. Amini kwamba hayo unayopitia Mungu anaenda kufanya kwa sababu yako ndani ya uwezo wake.
Amina.
Analijua kwamba watoto wako ndani ya uwezo wa kimungu. Ndio maana aliendelea kumpa Mungu ibada kwa sababu alijua siri ya Mungu.
Yes.
Unamjua Mungu kwa sura gani? Soma hiyo Samueli wa ngapi?
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6, Biblia inasema Bwana huua naye hufanya kuwa hai.
Ndio. Ndio. Bwana anasema Bwana huua, tena huyo huyo Bwana hufanya kuwa hai. Yaani huyo huyo Bwana huua.
Yes.
Amen. Lakini huyo huyo Bwana hufanya kuwa Niende vyovyote vile. Mwakani Mungu anisaidie nipate hata hela ya kodi. Ndio namuelewa Mungu kwa sura hiyo. Mwaka upo kwenye kodi. Tena namuelewa Mungu akupe hela ya kodi kesho. Muelewe Mungu kesho akupe nyumba. Aliyekosesha nyumba mwaka huu ndio huyu ana uwezo kukupa nyumba. Muelewe Mungu kwa picha hiyo. Halo? Aliyekosesha watoto miaka iliyopita, muelewe Mungu mwaka kesho akupatie watoto. Muelewe Mungu kwa picha hiyo.
Yes.
Mimi sioni hivi unavyoona. Mimi naona maisha mazuri tena ya zamani.
Yes.
Na muelewe Mungu kwa picha hiyo. Huyu Mungu ambaye ametukosesha hiyo thamani ambayo tunaitaka leo, kesho iko ndani ya uwezo wake atupatie. Kwa sababu vyote viko ndani ya uwezo wake. Na Mungu atakufanyia kirahisi kwa sababu ameuona ufahamu wako unamuelewa. Sasa wale ambao wanachungulia, baba yupo leo? Hayupo. Anakuja. Mtahangaika makanisa mengi. Yupo mzee yupo? Hayupo. Basi kesho ibada kwako imekufa. Mwabudu Mungu. Hiyo ndo ajenda yake ya kwanza. Toa dhabihu ni ajenda yake ya pili. Ndio maana ukisoma Biblia katika Zaburi anasema hata ningetoa dhabihu isingemfaa kitu.
Yes.
Na cha kwanza anataka dhabihu ya yeye kama yeye. Sinaongea na mtu?
Amen.
Anataka dhabihu ya yeye kama yeye. Ndipo inakuja dhabihu ya nini? Ya vitu. Dhabihu ya yeye kama yeye ndio ibada.
Yes.
Heshima. Zaburi anasema hata ningetoa isingenifaa kitu.
Zaburi ya 51 kuanzia mstari wa 16.
Zaburi ya 51 kuanzia mstari wa ngapi? Na sita.
16.
Ndio.
Biblia inasema, maana hupendezwi na dhabihu,
Biblia inasema maana upendezwi na dhabihu au ningeitoa.
au ningeitoa. Wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa.
Wewe huridhii sadaka kuteketezwa ambazo hazina ibada.
Dhabihu za Mungu. Yes.
Hiyo unatoa sadaka, unasema mimi natoa tu sadaka, lakini habari za kanisani, Mungu aliizi. Mungu anakutaka kwanza wewe. No, mwelewe Kiswahili.
Yes.
Yaani Mungu anakutaka kwanza wewe. Wewe ndio wa kwanza kwake.
Yes.
Ndipo hiyo makokoto mengine, ng'ombe, mbuzi, kondoo, fedha, dhahabu, shaba, almasi ndio vitafuata, rubi ndio vitafuata baada ya wewe kutangulia.
Yes.
Wengi mnafikiri Mungu anataka hivyo vitu kabla ya nini? Mungu hakitaki hivyo vitu, anakutaka nini? Nampenda sana mwanangu hapa. Wazazi wake walisema kuja kutoa sadaka ya shukrani kwa kile ambacho Mungu amekutendea. Sema amen. Haina maana Mungu anataka hizo hela. Mungu anakutaka wewe. Baada ya kupata wewe, ndipo anautaka moyo wako sasa. Dhabihu sasa naitaka.
Yes.
Sadaka ya kujisacrifice.
Mm.
Huwezi kutoa sadaka ya kujisacrifice wakati moyo wako hauko na Mungu. Haumtambui Mungu.
Yes.
Mungu anataka umtambue kwanza yeye, ndipo ulete ng'ombe.
Roho iliyovunjika.
Sikiliza, dhabihu ya kwanza ya Mungu ni wewe mwenyewe, roho iliyovunjika,
Iliyovunjika. Moyo uliovunjika na kupondeka.
moyo uliovunjika na kupondeka. Unasikia naongea kikwetu kabisa.
Yes.
Amen.
Amen.
Kupondeka yaani umelainishwa, umelegeezwa, umefinyangwa, umekuwa mwepesi kwa ajili ya kumpa Mungu.
Kufinyangwa.
Umeondolewa ugumu na uzito ambao ulikuwa nao, umeondolewa ule ugumu.
Yes.
Viungo vyako vimekuwa vilaini kwa ajili ya Mungu. Maana umeshuka. Ni sawasawa watu Wasukuma na watu wa Kumbos, wale marafiki zangu wa Kumbos wanaopiga magoti na watu wa Mbeya wanaopiga magoti.